Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulihi nabiyil karimul amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa maulana Muhammadan rasulullah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad, na kuhusieni ikiwa pamoja ni kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah azza wa jalla. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni katika wacha Mungu. Khutba yetu nimependa niwazungumzie mashekhe wawili, maisha yao walau kidogo tu, ili ndani yake tupate khutba. Mashekhe hawa ni mawalii, ni mawalii wa Allah na ni mashekhe wa kitwarika, mashekhe wa kitwarika. Tuone kwa nini wao walikuwa na baraka na karama. Kwa nini wao, nimechukua mashekhe wawili lakini wako wengi, lakini leo itakuwa dira ni hao wawili. Kwa nini wao walikuwa na kitu baraka, na hizo baraka ndio zinatulea sisi mpaka leo. Tutafafanua baadaye. Kwa nini walikuwa na baraka alafu na kitu kinachoitwa karama, na zile karama zao ndio zinazotulea mpaka leo. Alafu sisi ambao wasomi wa sasa hatuna baraka alafu hatuna karama. Kuna nini kimechosababisha wasomi wa sasa tumekuwa hatuna baraka alafu hatuna karama? Wapo ila wachache. Wapo wasomi wenye baraka na karama ila sio wengi kama walivyokuwa mashekhe waliopita. Utaelewa baadaye, baada ya kutoka huku nilipo. Tamzungumzia Waliyullah almarhum Sheikh Abdul Muhsin Kitumba Kigoma, alafu tamzungumzia Waliyullah almarhum Sheikh Muhammad Ayubu Tanga. Mashekhe wawili tu, wako wengi. Ili tuone wao katika maisha yao ya kitwarika waliishi vipi na walifanikiwa vipi na waliishi vipi, walimuishi mtume vipi mpaka wakapata karama na baraka. Na hizo baraka ndio tulizonazo sisi, tofauti na sisi kwa sasa tulivyo. Kuna mitandao mingi inaturusha mingi, vyombo vya habari, magazeti, tunatumia nguvu kubwa kujulikana, lakini wao mpaka leo wanatajika, na walikuwa hawaandiki kwenye magazeti wala kwenye vyombo vya habari wala hawarushwi katika mawhatsapp kama sisi tunavyorushwa. Ni kitu gani walichokifanya wao mpaka wakatajika mpaka sasa? Alafu zile rehma zao, zile baraka zao na karama zikaenea mpaka kwetu na ila yaumul qiyama, na Mungu atupe baraka zao mashekhe hawa. Natoka huku napotoka ili tuweze kusikia ni yapi waliokuwa nayo, kwa sababu tumeambiwa tusome historia ya watu waliopita. Sasa tusiende mbali, kwa hawa hawa mashekhe zetu wakina Shekhe Bali walisoma kwao na mashekhe wengi wakasoma kwao, labda tutapata mazingatio. Na nitakuomba hotuba hii isiishie kwako, kamwambie na ambaye hakuhudhuria hakuisikia.
Hasa wale talabul ilmi, wanafunzi kama mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yakunu ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe fatakumbo. Unajua kuna matatizo ya mtu kufata upepo kama bendera. Sasa Mtume anatakataza tabia hii. La yakunu ahadukum immaa, mmoja wenu asiwi na tabia ya kuwa mtu fatakumbo. Mtume atukataza tusiwe watu fatakumbo. Wewe utakuwa umeelewa zaidi fatakumbo kuliko mimi. Mtume akafafanua akasema hivi, fatakumbo ni nani? Ni huyu, in ahsana nnasu ahsanta, watu watakapofanya vizuri na yeye anawaiga, anafanya vizuri kwa sababu watu wamefanya nini? Wamefanya mambo mazuri. Hapo tunampongeza. Wa in asau, wale watu wakifanya mabaya, asaata, na yeye anaenda anafanya mabaya kwa sababu anaona watu wanafanya nini? Wamefanya mabaya. Huyu ndo anaitwa fatakumbo. Watu wakifanya mazuri na yeye yumo kwenye mazuri, wakifanya mabaya na yeye yumo, anaunga mkono kwenye yale mabaya. Mtume akasema walakin watinu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, kweni makini, kweni watu wenye akili. In ahsana nnasu ahsanta, watu watapofanya mambo mazuri na nyie myaunge mkono mambo yale mazuri. Wa in asau, watapokuwa wameharibu, Mtume anasema tajtanibu isaatahum, ujiepushe usiwaunge mkono kwenye kuharibu kwao. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani tumeelewa mafundisho ya Mtume kwa pale aliposema tusiwe watu fatakumbo. Unatakiwa uangalie ili jambo linafaa kuigwa, kwa sababu siku ya Kiyama katika watu wataopata shida, Mungu asema yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, siku mtu atauma kidole chake, wayaqulu ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytana lil-insani khadhula. Watu watauma vidole siku ya Kiyama, ya Rabbi, ningefuata njia ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume ametuambia tusiwe fatakumbo. Kila linalozuka mjini lako liangalie, angalia mambo ya kuiga, shekhe, sio kila kitu uige. Ya wailata laitani, maangamio yaliyo juu yangu ni yapi jamani? Kiasi gani nimeumia mimi? Lam attakhidhu fulanan khalila, nisingemfanya fulani fulani kuwa ni rafiki yangu wa kumsikiliza kila kitu anachokifanya. Kwa hiyo hata kama una rafiki khalili, bui wako, mpenzi wako, akifanya kitu kibaya, tajitanibu isaatahum, ujiepushe na ubaya wake, yani umkumbushe. Hiyo ndio hadithi tumeanza nayo na mpaka hapo imeeleweka. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi amepokea Mama Aisha radhiallahu anha, anasema hivi: idha arada Allahu bil amiri khaira, Mwenyezi Mungu akitaka kumjalia mtu kiongozi, amiri, kiongozi katika dini, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Al-amiri hapa ni kiongozi hasa wa kidini, japo anaweza kuingia na mwingine asiokuwa wa kidini, lakini hasa wa kidini. Mtume anasema idha arada Allahu bil amiri khaira, Mwenyezi Mungu akimtakia amiri kiongozi kheri, jaala Allahu lahu wazira sidqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ampa waziri, yani mtu wa karibu, mtu mkweli. Mtu mkweli kwa maana ya kwamba siku huyu amiri akipinda, huyu ana uwezo wa kumwambia hapa umekosea, ujue Mungu amekujalia kheri.
Yaani katika familia yako ikiwa kuna mtu ana uwezo kukukabili pale unapokosea akakukumbusha, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia nini? Kheri. Sasa hili Mwenyezi Mungu anasema kwa mtu ambaye ni kiongozi, akiwa na mtu ana uwezo wa kumkabili, kumkumbusha pale anapokuwa amekosea, huyu kiongozi ana kheri kubwa. Anasema wa innasiya dhakarahu, anapokuwa amekosea, amesahau jambo, anamwambia hapo bwana, naona amiri shekhe wangu hapo mkwenda sipo, naona ungefanya hivi, fikra hiyo hapana, hii ndiyo nzuri. Mungu amekujalia kheri kubwa. Wa in dhakara aanahu, na kama atakuwa amekumbuka yule, anamsaidia, anamtangaza, anamsifu, anampa nguvu, anasema hapo umefanya vizuri, okay. Kwa maana ya kwamba Mtume anaendelea anasema wa idha arada ghaira dhalika, Mungu akitaka kumpa mtu kiongozi mtu mbaya tofauti na, yani kumpa mtu shida, kiongozi yule kumpa matatizo, jaala Allahu lahu wazira sui, anampa mtu wa karibu yake mtu muovu. Innasiya lam yudhakiruhu, akisahau hamkumbushi, anamunga mkono tu. Ndio ile tumekataza tusio imaa wafatakumbo, yaani hata kama amekosea unaogopa kumwambia, mwambie. Na hata wa in dhakara, akikumbuka, lam yu'anahu, hamsaidii, hamungi mkono. Sasa haya ni matatizo. Kwa nini nimesema hadithi hizi mbili? Nilipata kuelezwa, kuhadisiwa na watu waaminifu sana historia ya Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Niliwahi kuelezwa na kaka yangu, shekhe wangu, mwalimu wangu Sheikh Hasei. Sheikh Hasei alipata kunieleza, na yeye amepokea habari hizo kwa shekhe anaitwa Sheikh Kidaha. Ni mtu ukimtizama unaweza kuona wa kawaida, lakini ni walii yule mzee. Alipata kumpa habari ya Sheikh Abdul Muhsin Kitumba kwamba huyu mzee Sheikh Abdul Muhsin Kitumba waliyullah alikuwa na rafiki. Miongoni mwa rafiki yake, marafiki zake alikuwa kuna rafiki anaitwa Rashidi Kahenga, kama sikukosea, Rashidi Kahenga hivyo. Alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Ili uelewe hizi hadithi za Mtume, hawa watu waliishi vipi. Alikuwa ni mtu wake wa karibu. Sasa siku alifariki huyu mzee Rashidi Kahenga, inasemekana wali huyu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba alilia sana, alilia sana mpaka watu wakamuuliza, vipi unalia sana? Akasema amekufa mtu ambaye alikuwa ananiambia ukweli ninapokosea. Hawa wote wanaonizunguka wanafiki hawa, kwa sababu hata nikikosea hawaniambii. Alilia sana, hiyo ikarekodiwa. Lakini juzi hapa nilikuwa Dar es Salaam, nilifanya ziara kuwatembelea mashehe zetu, nikapata kikao cha kukaa muda mrefu na Sheikh Walidi, imamu mkuu wa Masjidi Kichangani, na Sheikh Yusuf Kidago. Tulikaa sana katika kujadili masala ya kitwarika. Kwa nini maulidi zetu zimefeli? Muda hautoshi, nitaikata hutuba hii. Kwa nini tumefeli? Kwa nini hizi maulidi zetu sio kama za wazee wetu? Kuna nini? Miongoni mwa wale ambao tulikuwa tunajadili ili kujaribu kufanya kurekebisha zikiwemo madrasa zetu. Siku hizi madrasa zinaingia kupiga dufu kwenye maulidi, sio wale wanaosoma chuo, ni wale walishamalizaga chuo siku nyingi, wamekuwa ni watu wa ajabu ajabu huko mitaani. Wanakunywa pombe, wanavuta bangi, wanakunywa mirungi. Ndio siku ya maulidi ikifika wanaenda kukusanywa. Jamani, kesho kuna maulidi. Wanakusanywa, wanaenda kupiga dufu. Matokeo yake wamekata suruali kwenye makalio yao, wamevaa kiduku. Sasa unamshangaa huyu mtu mwenye kumsifu mtume huwa anakuwaga hivi? Sasa kuna mambo ya kurekebisha. Sasa katika mazungumzo ambayo tulikuwa tukizungumza pale, Sheikh Walidi akatoa kisa ambacho kinafanana na cha Waliullah Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Mwenyezi Mungu atufungulie baraka zake.
Alisemaje? Akasema siku moja Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu na atupe baraka zake, alifiwa na mtu wake wa karibu. Alifiwa na mtu wake wa karibu. Alivyofiwa alilia sana. Sasa alikuwa ni mkali kiasi kwamba mtu hawezi kumsogelea kumuuliza, lakini Sheikh Walidi anatuhadisia pale, anasema mimi nilienda kumuuliza, kwa nini unalia? Bali alipomuuliza hivi akalia zaidi kuliko alivyokuwa analia mwanzo. Baadaye akamwambia, kijana wangu, huyu aliyokufa huyu alikuwa na uwezo wa kunikosoa ninapokosea. Sasa nimekosa mtu wa kuwa ananirekebisha. Yani idha arada Allahu bil amiri khaira ja'ala Allahu lahu wazira sidiqi. Mungu akimtakia kiongozi kheri huwa anampa mtu wa karibu wa ukweli kumwambia ukweli. Sasa balaa tulionalo ni kuwa tayari wanawachuoni wa kisasa, wasomi wa kisasa hawana watu wanaweza kuwarekebisha wanapokosea. Ndiyo maana kila pakikucha anazidi kuharibu. Hana wazee wa kuweza yani wote aliowapanga pale ni watu wanawamiliki na hawawezi kusema kitu. Wazee wetu walifanikiwa, na mpaka hizi baraka tunaziona na karama tumezozipata, watu wanaendelea kuzipata katika wanafunzi hawa. Mashehe hawa walifanya kazi kubwa, lakini kazi walioifanya ni ya kukubali kukosolewa. Ambalo hili kwa wasomi wa sasa, ukienda kumkosoa shekhe umetafuta matatizo, unaweza kupigwa la albadiri shekhe. Unaenda kumkosoa shekhe, huo umesomea wapi mpaka unamkosoa shekhe? Lakini kumbe wazee wa kitwarika walikuwa na watu wanaweza kuwakosoa na wanaonesha mahaba yao. Siku anakufa analia, anasikitika, amepata msiba mkubwa kwa sababu mtu alikuwa anamwambia ukweli kafa. Sisi tunao kwa kutuambia ukweli. Miongoni mwa matatizo nilizozipata hizi taarifa nilizozipokea kwa Sheikh Asei na kwa Sheikh Walidi nikaziunganisha, kumbe hao wazee wa kitwarika, masheikh hawa walifanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna watu wanaweza kuwaambia wanapokosea. Kwa hiyo ili sisi tufaulu ni kwamba ni lazima tuwe na watu wa kutukosoa tunapokosea. Lakini ukishakuwa wewe ndio shekhe umemaliza kila kitu, kuna balaa mbele. Wewe ni mwanadamu, lazima uwe na watu wa kukurekebisha. Ndio maana wakapata baraka, ndio maana walikuwa na karama. Sasa haya imekosekana. Kwa hiyo nilivyoona hili nikaona ni vizuri na nyinyi Waislamu nilifikishe kwenu. Hakuna kitu kikubwa na kitu kizuri kama kukubali kuambiwa. Tizama katika surati Az-Zumar aya ya 32 mpaka 35. Ukirudi nyumbani fuatilia aya hii. Zumar aya 32 mpaka 35. Allah anasema subhanahu wa ta'ala kwamba faman adlam mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bisidqi. Za maneno mawili. Ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye aliyomsemea Mwenyezi Mungu uongo kwamba Mungu ana mke, ana watoto wa kike na wa kiume, lakini wakadhaba bisidqi, akawa ni mtu mwenye kupinga ukweli anapoambiwa, idjaahu, pindi unapomwijia ukweli. Utaona kosa la kutokukubali ukweli limeambatanishwa na kosa la shirki, ya dhambi zake ni moja, hukumu yake moja. Yaani ile mtu wa Mungu, watu wanaosema Mungu anafananishwa na kitu fulani, na wao mwenye kukataa ukweli pindi unapoambiwa, dhambi yenu moja. Balaa pale unapoambiwa haki alafu unakadhibisha. Mwenyezi Mungu atujalie ni watu wenye kupokea ukweli tunapoambiwa. Alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin, hivi jahannama haikuwa ni mafikio ya wale wapingaji, wakanushaji wa Allah tauhidi na wale wenye kukataa ukweli. Jahannam ni sehemu yao.
Tunaomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa katika hao. Katika aya Mwenyezi Mungu anasema walladhi jaa bisidqi, yule ambaye aliokuja na ukweli, Muhammad na sahaba na yoyote yule amekuletea ukweli, wasaddaqa bihi, ukaukubali ukweli ule, ulaika humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu. Mcha Mungu ni yule anayokubali nini? Kukosolewa, kuambiwa ukweli. Kwa tukisoma historia ya kina Sheikh Muhammad Ayubu, Mwenyezi Mungu awawie radhi na anawirishe makaburi yao, na Sheikh Muhammad na Sheikh Muhsin Kitumba, hawa mashekhe tunaona walikuwa ni wacha Mungu kwa kuwa walikuwa na watu wanaoweza kuwarekebisha, ili sisi wasomi wa kisasa turekebishike, tuwe na watu wa kutuambia ukweli. Ulaika humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu. Tunamwomba Mungu atujalie tuwe katika hao. Lakini balaa lilopo leo, ukimwambia mtu ukweli anakasirika, anachukia, anaona umemdharau na umemtukana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu kukubali kuambiwa ukweli. Yoyote atakuja kukwambia ukweli, kubali, usimwangalie ni nani aliyosema ukweli, kwa sababu kuna watu huwa wanaangalia sura na shakhsia ya mtu, hakubali ukweli mpaka aseme fulani. Huo sio utaratibu wa dini hii. Dini yetu, yoyote yule mithali amesema la kweli, unataka ufanyeje? Ulipokee na ulifanyie kazi. Kwa mashehe hawa tukipata historia hizi tunazoambiwa, tunaona kumbe moja ya hakika ya nafsi zao kwa uchamungu wao walikuwa ni watu wanakubali kuambiwa, kukosolewa. Na wewe usikatai kukosolewa. Walaqad ji'nakum bilhaqqi, Mungu anasema hakika sisi tumekuleteni ukweli, walakinna aktharakum lilhaqi karihun, surati Zukhruf aya 78. Mungu anasema tumekuleteni ukweli, haki, lakini nyinyi wengi wenu mnakataa, mnachukia kuambiwa ukweli. Mungu anasema walakinna aktharakum, watu wengi, ina maana kinyume chake wachache wanaokubali kuambiwa ukweli. Na hii ni wazi, mtu kimwambia ukweli ndio hakusemeshi tena. Hatutofika. Mtume mwenyewe alikuwa anarekebishwa, Sheikh. Mtume Muhammad alikuwa anarekebishwa. Sasa usiotaka kurekebishwa ni nani? Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki. Sasa kwa nini mashekhe hao walikuwa na baraka na sisi tumekosa baraka? Sisi tumekosa baraka kwa sababu kwanza hatuko tayari kuambiwa ukweli, lakini unaangalia wa kukwambia ni nani. Huwezi kupata baraka. Tizama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad uone kwenye ukweli huwa kuna baraka. Mtu mwenye kukubali ukweli na mwenye kusema ukweli huwa Mwenyezi Mungu anawapa kitu kinachoitwa baraka. Anasema albayiani, muuzaji na mnunuaji, hawa watu wawili, bil khiyari, wote wana khiyari. Katika somo la Albuyui, hadithi hii ipo katika Sahih Bukhari na vitabu vingine. Mtume anasema wauzaji wawili wana khiyari ma lam yatafarraqa, midhali hawajafarakana, yani kila mmoja akashika njia yake akaondoka pale, kila mmoja ana khiyari ya kununua au ya kutokununua. Mtume anasema fa in sadaqa, hawa watu wawili kati ya mnunuaji na muuzaji wakiwa ni wakweli kwenye maneno yao, muuzaji akasema ukweli na mnunuaji akasema ukweli, wabayana, na wakabainisha ukweli katika ile bidhaa yao, burika lahuma, Allah anasema hivi, huwa wanabarikiwa, wanapewa baraka, fi baihima, katika kuuziana kwao. Wa in kutima, ikiwa wataficha, wakadhaba, na wakasema uongo, muhikati baraka baihima, Mwenyezi Mungu anaondosha baraka ya biashara yao. Kumbe utaona hadithi hii ichukue, Kwenye kusema uongo Mwenyezi Mungu huwa anaondoa baraka, iwe ni kwenye biashara au kwenye jambo lolote. Na wewe kuto kukubali ukweli pindi unapoambiwa ni sababu kuondolewa baraka katika maisha yako. Kwa hiyo mashehe hawa walikuwa na baraka kwa sababu walikuwa wako tayari kukubali kupokea ukweli wanapoambiwa. Sisi kwa nini hatuna baraka? Kwa sababu hatuko tayari kuambiwa na kurekebishwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha qara'ta al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ayuha an-nas usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Nikimalizia khutba, tumeona sababu ya kupata baraka kwenye biashara yako au kwenye jambo lako lolote ni kuwa mtu mkweli. Elimu yako ili iwe na baraka. Elimu zimekosa baraka kwa sababu wenye elimu wamebeba kitu ambacho sicho. Hawako tayari kusema ukweli na wako tayari kuambiwa ukweli. Baraka lazima iondoke kwa mafundisho ya hadithi ya Mtume Muhammad tumeyosoma katika haki albuyui, haki za biashara. Sasa mashehe hawa walibarikiwa kwa sababu walikuwa na kitu ukweli. Mwenyezi Mungu awanawalishe makaburi yao na sisi tufate nyando zao. Sasa kwa zile baraka zao ndio zinaotulea sisi. Sisi hatuna ujanja, ni wachache. Yaani sisi hatuna baraka kwa sababu sio wa kweli. Ni wachache katika wasomi wa sasa wa kweli. Sisi hatuna baraka, tunatembelea baraka zao na tunatembelea karama zao. Na Mwenyezi Mungu azidumishe hizi karama zizidi kutulea hivyo hivyo. Maana siku Mungu akiziondoa elimu zetu hazina maana. Wao jifikirie, hawakutumia magazeti na vyombo vya habari vya kuwarusha, lakini leo wanatajika kama wako hai kwa sababu elimu yao ilikuwa na baraka, elimu yao ilikuwa na karama, ilikuwa na takwa. Sisi tuna elimu, hatuna uchamungu, hatuna baraka, kwa sababu tumeshindwa kitu ambacho ni muhimu sana. Ile sifa ya Mtume kabla ya kupewa risala aliitwa as-sadiqu al-amin. Mtume alikuwa anaitwa ni mkweli muaminifu. Hivi vitu sisi vimetuchenga hivi. Elimu zimekosa baraka, hazina mvuto. Nimalizie. Kwa nini nasema tunatembelea baraka zao? Wake mtu anaweza kusema yule anazungumza maneno ya shirki. Sababu siku hizi kila mtu akisoma kidogo ni shirki, ndio mdomoni, cha kwanza ni hicho. Rudi katika surati Al-Kahfi aya 80 aya 77. Namalizia khutba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kisa cha Nabii Musa na Khidri waliposafiri, fantalaka hata idha ataya ahla qaryatin in istat'ama ahlaha faabau an yudayyifuhuma fawajada fiha jidara yuridu an yanqadha faaqamahu qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra. Nabii Musa yuko na Khidri, safari na matukio mengi. Wamefika sehemu wanataka wakaribishwe wapate kupumzika. Wale watu waliokuwa pale wakakataa, wakasema hapa kwetu hamna kupumzika, wala hata maji ya kunywa hatukupeni. Lakini hapo kulikuwa kuna ukuta yuridu, ukuta ule ulikuwa unataka kudondoka. Ukuta ule ulikuwa unataka kudondoka, kulikuwa kuna ukuta. Nabii nani Khidr akamwambia Musa kwamba sasa japo umekataa hawa kutukirimu, naomba tutengeneze ukuta wao unaotaka kudondoka, alafu ndio tuondoke zetu. Musa akasema hivi, hapana, hawa wametunyima chakula, wametunyima malazi, kutukaribisha. Ikiwa wanataka hayo watulipe ujira, watupe pesa, fulus. Khidr akamwambia hapana, tujenge tu hivyo hivyo, na hapa itakuwa ndio mwisho wa safari yangu mimi na wewe, kwamba tunaonesha watasilu man qata'ak wa tu'tiya liman haramak wa ta'fu man zalamak. Katika akhlaki Mtume anasema msamehe alikudhulumu, muunge alikukata.
Umpe anaokunyima. Japo umetunyima sisi, lakini sisi tuwajengee ukuta wao. Sasa mwisho katika zile taawili Mwenyezi Mungu anasema kupitia kauli ya Khidri, anamfasiria Abi Musa, anamwambia hivi: wa amma aljidaru, ule ukuta ule tuliojenga, fakana lighulamaini yatimaini fil madina, walikuwa ni watoto wawili katika mji ule, walikuwa ni mayatima. Wakana tahtahu kanzu lahuma, chini ya ule ukuta kulikuwa kuna kanzu. Hii kanzu muda wake ni mrefu kuzungumza, lakini ulikuwa ni ubao wa dhahabu umeandikwa sifa za Mtume Muhammad. Lakini wakana abuhuma swaliha, baba yao, tena wanasema ni babu yao wa saba katika watu wengine wa tafsiri, babu zao wao wajukuu walikuwa ni waja wema. Kwa ule wema wao ndio sisi umetufanya tuwatengenezee ukuta wao, sio kwa wao, ni wema wa babu zao. Kwa sisi ni wema wa mashehe zetu, ndio maana hata tunapata nguvu ya kusema na kuzungumza, ni yule mvuto tu wa mashehe zetu. Sisi kama sisi tutafute mvuto, tuchanganye na wa mashehe zetu. Sisi tumeacha kukubali ukweli na kuambiwa haki na kuikubali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kukubali ukweli pile tunapoambiwa. Na ndio haki ya Waislamu wote, bila kuangalia rangi na sura ya mtu anayosema ni mwanamke mwanaume, mithali kama ni ukweli kubali na ufanyie kazi ukweli huo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.